Pale nyumbani ujue kabisa kwamba unaishi na watu walio na mapungufu. Hiyo itakusaidia wakivuruga kuwasamehe, wakifanya nini kuwasaidia. Huwezi kupaniki. Unajua sasa hivi una paniki kwa sababu kila wakati unataka kuishi na mtu aliye perfect. Ndio maana hata kakitokea kajambo kadogo, yani amefanya hivi, amefanya hivi. Sasa alafu bahati mbaya wewe ukikosea haujipaniki. Unapaniki kwa wenzako tu. Ndio maana ya zile falsafa tatu nilizowaambia, mwanadamu anataka kuishi na watu walio sahihi hata kama yeye hayuko sahihi. Anataka kukaa na watu walio serious hata kama yeye hayuko serious. Anataka kukaa na watu ambao wanamsifia yeye hata kama yeye hasifii wengine. Hii ni mbaya. Kufikiri kwamba utakaa na watu ambao wako sawa, utakuwa unajitesa moyo wako mwenyewe.